Kwanza ningeanza na mchezo wa leo. Matokeo haya jiji la Dodoma limejifunza nini na wananchi wote, kwa sababu timu ya jiji la Dodoma ni timu ya wananchi. Kwa hiyo ninachoweza kusema kwamba leo hii tumefanya mchezo wa kirafiki na Mbeya City. Mbeya City ni timu ambayo iko Premier, haiko ligi daraja la kwanza. Kwa hiyo mchezo huu umeonyesha moja kwa moja vijana wamejiandaa vizuri, na kimsingi najivunia sana mwalimu Bwana Makata. Ameanza vizuri. Kwa mchezo huu tumeona vijana wote wamecheza, uwezo tumeuona, na sisi tumesema kwamba kucheza timu ya ligi daraja la kwanza na timu ya ligi, na timu ya Premier maana yake ni sawa na mtoto wa darasa la kwanza kumpa mtihani wa darasa la saba na akafanya vizuri, akapata C. Sasa maana yake amefanya vizuri. Kwa hiyo tunaamini kwa mwanzo huu tunakwenda salama, na wazungu wamekuwa wakisema all starts well ends well. Na sisi tunaamini tunaanza vizuri na tutamaliza salama. Isipokuwa ni wito wangu kwa wana Dodoma. Wananchi wa Dodoma, hii timu ni ya kwao. Hii timu si ya jiji la Dodoma. Unapozungumzia Dodoma Jiji Football Club ni timu ya wananchi. Sio timu ya mkurugenzi wala sio timu ya meya, ni timu ya wananchi wa Dodoma. Kwa hiyo mimi nimefurahishwa sana ujio wa wananchi wa Dodoma, wamejitokeza kwa wingi na waendelee kutoa hamasa kwa timu yao. Timu hii tunawakabidhi wenyewe waimiliki, waweze kuisimamia. Sisi kazi yetu ni kuiratibu masuala ya kifedha na kuhakikisha timu inafanya vizuri. Umeniuliza swala la namna gani timu hii iwe inakwenda kuwa nzuri, inaenda kuwa bora. Tunaamini kwanza tunajiandaa, tunakwenda kwenye ligi daraja ya kwanza timu hii, na bahati mbaya zaidi tunatakiwa tupandie timu ambazo zitapanda daraja ni mbili tu katika msimu huu. Kwa hiyo lazima tujipange vizuri kuhakikisha timu yetu inapanda daraja kwenda Premier. Na mimi nilisema awali kwa mwanzo huu tunakwenda vizuri kabisa. Na swala zima la fedha, jiji letu tumeweka utaratibu mzuri kabisa kwamba wachezaji wote wamesajiliwa, hakuna mchezaji anayetudai mpaka sasa. Wote wamelipwa fedha zao za usajili na wanaendelea kupata mishahara yao ya kila mwezi. Kwa hiyo tumeanza vizuri. Kwa hiyo tunahakikishia wachezaji wetu watakuwa salama na stahiki zao zote watazipata kwa wakati. Na hii itawapa morali ya kufanya vizuri zaidi. Na kama nilivyosema kwamba tukishapanda daraja, kwa sababu tunapanda daraja sisi ni kama pai ambayo haibadiliki. Ni lazima tupande daraja. Kwa sababu tukiangalia kama leo tunacheza, na sisi tumesema hatuchezi mechi ya kirafiki na timu yoyote ya daraja la kwanza taki. Tunacheza na timu zote za Premier. Hivi karibuni tunajiandaa kuikaribisha Mtibwa. Mtibwa itakuja, tutacheza nayo. Kwa hiyo tunataka na timu zote za Premier ili tuone uwezo wetu. Unavyojipima mtihani, ujipime na mtu unayefanana naye akili. Jipime na mtu aliyekuzidi akili.